Naibu Waziri wa Nishati na Madini Charles Mwijage ameliagiza shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO na wakala wa kusambaza umeme vijijini REA kuhakikisha miradi ya kusambaza umeme inayotekelezwa nchini kote, taasisi za umma zikiwemo zahanati pamoja na shule na huduma za maji zinapewa kipaumbele na kupelekewa nishati ya umeme na wala si vinginevyo. Mwijage ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi wa vijiji kadhaa vya kata ya Mwasekwa mjini Mbeya na kusema kwamba serikali inasambaza umeme vijijini na mjini katika kusaidia kurahisisha huduma za kijamii kwa kuwa umeme una mchango mkubwa katika mapambano dhidi ya umaskini kwa wananchi wa kawaida. Mwandishi wetu Hosea Cheo kutoka Mbeya ameandaa taarifa zaidi.
Ni mwaka wa pili sasa tangu serikali imeanza kutekeleza mpango kabambe wa kusambaza umeme vijijini kupitia kwa wakala wa kusambaza umeme vijijini REA. Wananchi wameendelea kuwa na uhitaji mkubwa wa nishati hii ya umeme.
Kutokana na kufaidika na mradi huu wa maji, pia bado wananchi tunacho kilio cha kuiomba serikali tusaidie nguzo za umeme zifike eneo la site iliko mashine inayosukuma maji.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Charles Mwijage yuko mkoani Mbeya kwa ziara ya kiserikali akikagua maendeleo ya usambazaji umeme vijijini akiwa katika kata ya Mwasekwa mjini Mbeya. Ametoa maagizo na maelekezo.
Umeme ni kichocheo cha maendeleo. Tunataka umeme uende kwenye sekondari. Kwa hiyo awamu hii umeme lazima uende pale mnapojenga sekondari. Hata kama hamjaanza kujenga, nguzo ikae, sekondari itakuta umeme. Umeme lazima uingie kwenye zahanati. Mimi naweka umeme, waziri wa afya ataleta friji ya kuweka madawa. Mimi natangulia, umeme unatangulia, friji inakuja baadaye. Huwezi kununua friji bila kuwa na umeme.
Kutokana na maelekezo ya Naibu Waziri Mwijage, wananchi wameendelea kutaka uelewa wa namna ya kufaidi huduma za nishati ya umeme katika maeneo yao.
Sasa taratibu tutazifanyeje au tutamuona nani ili umeme uingie ndani ya nyumba zetu? Pia ni kwa gharama ya namna gani toka kwenye nguzo mpaka kwenye nyumba yangu?
Tumechoka kuokota kuni, kutumia nguvu. Endapo mnatupa umeme huo, mtuletee na vyombo tujue kupika, tujue kutumia vyombo vya umeme.
Wale ambao wanakuwa ndani ya mita 30 kutoka kwenye nguzo yetu ya laini ndogo, acha zile za laini kubwa, anatakiwa alipe shilingi 320,960. Kwa wale ambao wanakuwa umbali wa mita 70 kutoka kwenye nguzo yetu ambayo ni nguzo moja na bomba, anatakiwa alipe shilingi 500,567.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.